Tumesema kwa semester moja lipa 25,000. Kwa huyo mtoto ambaye ulikuwa unalipa 200,000 akiwa academy. Sasa mtoto akiwa academy secondary school unalipa 200. Kwenda university tumekuambia lipa 25, unalete maneno surely. Na ndio tupate nafasi ya kupatia yule mtoto wa nyumba ya chini 100% scholarship na iendelee shuleni. Tunaelewana jameni? Badala ya kujidanganya kama Wakenya ya kwamba tunaweza kusomesha watoto wote university, alafu university wakienda hakuna masomo, wale walimu wa university hawajalipwa, hakuna equipment, tuko na madeni kule university. Ndio tukasema we need to cut our clothes the size of what we can afford, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Tumeelewana? Vile vile tukakubaliana ya kwamba katika hiyo mambo ya masomo hapa Nairobi, we have a big problem in Nairobi. Watoto wengi Nairobi hawana nafasi ya kutosha kusoma. Ukienda shule unakuta watoto 2,000, unakuta watoto 5,000, unakuta watoto 4,000. Na ndio nimesema ya kwamba tutaongeza pesa kama serikali, mbali na CDF ile wabunge hawa wanatumia kujenga mashule, tutaongeza pesa ya hapa Nairobi ya kujenga madarasa mengine 3,500 in Nairobi County. Hapa Dagoretti tutasaidia huyu mjumbe wenu kujenga at least another 200 classrooms in Nairobi, na tutaketi chini na mjumbe wenu tuone mahali kuna matatizo, where we can squeeze in extra classrooms, wale tunaweza kuongeza in different areas, because we cannot afford to have our children in Nairobi not going to school. Si ndio? You will be shocked, mtashangaa ya kwamba kuna watoto wengi hawaendi shule Nairobi hata kushinda zile constituencies ziko rural huko. Na ni kwa sababu ya hiyo matatizo. So we need to make sure, and I will be deliberate about it, so that especially the children living in our slums and the other areas wenye hawana nafasi ya kusoma, we will make sure that hiyo kazi tunaendesha pale. Na tumeketi chini na hao wabunge wenu, meambia wizara, hata ingawaje tuko na changamoto ya pesa, lakini we must squeeze in money to make sure that not a single child in Kenya is left behind. We must move together. Tumeelewana? Vile vile tulikubaliana lazima tupange ajira ya vijana wetu. Na ndio sababu mliona ilikuwa na msukumano mkubwa tukipanga mambo ya housing fund. Sasa mimi nataka niwaambie tuko na mpango kamili, tuko na resources ya kuexecute hiyo mpango. Hapa Nairobi peke yake saa hizi mumeniona nikitembea huku na kule, tunajenga nyumba 40,000 nikiongea na nyinyi. Tuko na vijana wa Nairobi zaidi ya 120,000 wanafanya kazi saa hizi katika hizo construction site. Mafundi wetu wa Dagoretti hapa wanafanya maajabu, na mimi nataka niwashukuru wale wako pale. Tumewapatia kandarasi ya kutuletea madirisha, milango, hinges, hawa wangwana wenu wa Dagoretti hapo. Vile vile hii Disemba ninaanzisha tena nyumba zingine 30,000 hapa Nairobi. Nitahitaji vijana wengine karibu 70,000 wa kufanya hiyo kazi, so that we can, hawa vijana wetu wako humuhumu tuwapange. Housing ndio mpango yetu ya kuwezesha hawa vijana wafanye kazi. Mlisikia nikitangaza juzi. Unajua watu wengi wakisikia housing wanaona tu wafanyikazi wa mjengo. Pale iko wafanyikazi wengi, iko ma architect, iko ma engineer, iko ma quantity surveyor, iko ma plumber, iko ma electrician, iko wale wengine, iko carpenters, kuna wale wanafanya kazi kwa mafactory ya simiti, kuna wale wanafanya kazi kwa mafactory ya steel. Hiyo watu wote watakuwa kazini ili kusukuma ajenda yetu ya housing, na pia tumwezeshe mwananchi wa kawaida, mama mboga mwenye mapato yake ni shilingi 4,000, tunataka awe na nyumba, anaweza kupatiwa nyumba kwa hii housing plan.
Mtu ya bodaboda apatiwe nyumba, alipe shilingi 3,000 ama 4,000 kila mwezi. Baada ya miaka 15 hiyo nyumba inakuwa yake. Nyinyi mnanielewa? That is how we are going to move the country forward. That is how we are going to move the country forward. So mjipange, tutaketi hapo pamoja na nyinyi. Huyu KJ, nataka niwashukuru sana kwa kumchagua huyu jamaa. Mpigeni makofi huyu KJ. Muko na mbunge shupavu. Yeye ananisaidia kupanga mambo ya ICT. Yeye ndio chairman wa kamati ya bunge ambaye inapanga ICT. Na kupitia hiyo ICT tumekubaliana na yeye tunabadilisha sheria ya CDF ili kila ward, nataka MCAs wanisikize vizuri, kila ward tutakuwa na ICT hub. Tunaanza mjengo, tunapitisha sheria in the next 1 month or 2 months tutakuwa tumemaliza, ndio tuanze. Tunajenga ICT hub katika kila ward. Pale tutaweka makompyuta, pale tutaweka internet na tutapanga vijana 300, 400 kwa kila ward. Vijana wa Dagoretti muko? Vijana wa Dagoretti muko? Mwende msome manifesto ile tuliandika. Haikuwa ni karatasi ama gazeti, ni kutekeleza mambo ya serikali. Hiyo ICT hub ambayo iko kwa manifesto yetu, tunataka vijana 300, 400 tuwaweke pale, tutaweka vifaa, tutaweka kompyuta na tutahakikisha ya kwamba vijana wetu mbali na kujifunza mambo ya kompyuta, tutawapanga na ajira. Hivyo ndivyo hii Kenya tutabadilisha. Msikuwe na wasiwasi, hii Kenya tutabadilisha. Hao wanaongea wataongea tu kidogo kidogo, lakini hapo mbele watafunga mdomo na watatupigia makofi baadaye. Sijui kama tunaelewana. So tunataka tupangane hivyo. So ICT hubs, we're changing the NGCDF law so that we can provide resources for every ward to have at least one, if not two, if not three ICT hubs. Ndio vijana wetu tuwapange na ajira. Nimetembea mahali nyingi duniani. Nimeenda Marekani, nimeenda Uingereza, nimeenda Ujerumani. Rais wa Ujerumani alikuwa hapa, rais wa Korea alikuwa hapa, marais karibu 15 tayari wametutembelea na tumekubaliana na wao wako na nafasi ya ajira, na nimewaambia tuko na Wakenya vijana shupavu na tutawaunganisha hawa vijana na ajira, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kujisimamia na kusimamia nyumba yake. So huyu KJ atapanga nyinyi, tukianza Januari, we will do the construction of the ICT hubs so that we can give opportunity to the young people of our country through technology and through the digital space. Na ndio mliona katika manifesto yetu tulisema kuna kitu inaitwa Digital Super Highway ambaye itatutembeza ama itatembeza mtandao katika kila sehemu ya Kenya, kila ward, ndio tuwaunganishe vijana wetu na ajira. That is how we are going to change Kenya. Nyinyi mnanielewa? Yes. Kenya haiwezi kubadilishwa na makelele na sarakasi na mpango, na hiyo mpango tuko naye. So ndio tunataka tuendelee hivyo. Nataka niwaambie tukiwa hapa Nairobi vile vile tumekubaliana na county government, Bwana Muchiri yuko hapa, tunajenga kama serikali ya kitaifa pamoja na hawa masoko 20 Nairobi. Tulikuwa tumetangaza kandarasi, wakaniletea ile drawing, nikaona hii drawing iko chini, nimewasomesha kidogo, sasa wamerudi. Sawa sawa, Muchiri, kwa sababu hatutaki kujenga soko jua kali, si ndio? Tunataka kujenga soko iko na style kidogo na iko na mpango, kwa sababu wafanyabiashara wetu ni wengi. So tumerudisha na sasa watatangaza tena ndio tujenge hizo soko Kwa sababu tulikubaliana na mama mboga ya kwamba hata wao watafanya kazi biashara yao mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima. That's what we are going to do. Tunaelewana? So tumepitisha budget yetu mwezi wa 7. Unajua watu wanasema ya kwanza hiyo ndio budget nimepangia hiyo vitu yote. Ile budget ilikuwa ya wengine, walikuwa wamepanga BBI, reggae na nini na nini. Sasa hiyo haikukuwa na hii mpango. Nyinyi mnanielewa? So hiyo ndio tumepangia from 3 months ago and now we are rolling into the implementation phase. Mwisho, na niliona niseme hivyo, hapa Nairobi nyinyi ni watu mko mbele sana. Unajua ile Hustler Fund, yaani watu wa Nairobi tayari wamekopa shilingi bilioni 6. Watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi 2.1 million wamechukua hiyo pesa. Hata nikiona hapa kwa kanisa mi naona kuna, si ndio? Kuna mtu amechukua pesa ya Hustler Fund hapa kwa, eh? Lakini mi naona hamtaki kuweka mkono juu kwa sababu kuna wengine hawajalipa. Eh? Eh? So wewe utuombee nani, bishop wetu, kwa sababu ukiendelea kukopa na kulipa, kukopa na kulipa, ndio pesa yako inaenda juu. Ile nimeambia wizara sasa, nataka wakuje kila market to identify in every market, tuwapangie pesa ambayo mtakopa kama group. Kama ni 200,000, mjipange kwa kikundi, tuwapatie 200,000, tuwapatie 500,000, tuwapatie milioni 1, bora mjipange, mnatumia kufanya biashara na kurudisha. Ama mnataka kwenda naye? Mkienda naye nitatoa wapi pesa ingine ya kuendesha naye hiyo kazi? Si kazi ndio hivyo? Ile kitu itafanyika ni kwamba hakuna mtu atawaharass, na tutahakikisha kwamba ile mlikuwa mnalipa 1% per day, hiyo tumetoa. Sasa tunalipa 8% per year, na itasaidia watu wengi, kwa sababu tunataka kila mtu apate nafasi ya kukopa pesa ya kufanya biashara, ndio tuweze kwenda mbele bila ya kuulizwa. Unajua, ukienda Equity Bank, KCB, unaambiwa lete logbook, lete title deed, lete nini, na watu wengi hawana hiyo kazi. So hii haina logbook, haina nini, ni wewe na simu yako na vile utajipanga. Tumeelewana? So tunataka tushirikiane hivyo. Nataka niwaulize ndugu zangu kama Wakenya ya kwamba Kenya itajengwa na sisi wote. Unajua watu wengi wamezoea kunyoshea kidole ni fulani, laumu fulani, laumu fulani, laumu fulani. Kenya, kujenga Kenya inaanza na kila mmoja wetu. Everybody must make a contribution. Na vile unafanya contribution ni kwa hiyo biashara yako. Kama unaamka mapema kwenda kufanya biashara, wewe unajenga Kenya. Kama unaamka mapema kwenda kufanya kazi, wewe ni shujaa ambaye unajenga Kenya. Yule mtu ambaye anaharibu Kenya ni yule mtu wa kung'ethia na kukaakaa tu hapo na kunywa pombe, natafuta madawa, napiga watu. Huyo ndio mtu anatuletea hasara, alafu anafanya maandamano, anavunja biashara ya wengine. Hiyo ndio mtu anaturudisha nyuma. Lakini kila mmoja wetu tutawashika mkono, kila mtu mwenye ako na bidii kwa njia yoyote tutawashika mkono and we will make sure.